Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu. Leo biidhnillahi tutazungumzia faida za mafuta ya miski. Faida za mafuta ya miski. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Naam, ndugu zangu, almisku malaku anwa'i tibi. Mafuta ya miski ndiye mfalme, ndiye raisi wa aina zote za mafuta mazuri. Wa ashrafuha, na mafuta ya miski ndiyo mafuta matukufu. Wa huwa alladhi tudrabu bihi almithal, na mafuta ya miski ndugu zangu ndiyo mafuta ambayo hupigiwa mfano, hupigiwa mfano. Hata kuna vijana wa almadrasatu as-sautu an-naqi, as-sautu an-naqi, katika kasida yao wakasema ya Razak wabariki ndoa walioidiriki, wanukie kama miski na ibada washiriki, wanukie kama miski na ibada washiriki. Hii ilikuwa ni kasida ya Almadrasatu as-Sautu an-Naqi wakiwaimbia wanandoa. Kwa hivyo utaona miski imepigiwa mfano katika kasida hii. Kadhalika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipigia mfano miski katika Qur'ani, pale aliposema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, khitamuhu miskun wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun. Kwa hivyo miski ndugu zangu ndiyo mafuta ambayo hupigiwa mfano wa mafuta mazuri. Na Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesimulia kuwa alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam anil kauthari, faqal, nabii akasema huwa naharun a'tanihi Allah. Al-Kauthar ni mto alionipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fil janna, uko peponi. Turabuhu almisku, ule mchanga wake unanukia miski. Huo mto mchanga wake unanukia miski. Wa mauhu abyadhu min labani, na maji yake huo mto ni meupe kama maziwa au zaidi ya maziwa. Wa ahla min alasali, na ni matamu maji yake huo mto wa Kauthar kuliko utamu wa asali. Rawahu al-Imamu Ahmad. Hadithi hii ndugu zangu imepokewa na Imamu Ahmad, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama akigusia na kuielezea miski. Sasa wanawachuoni wanasema katika faida za mafuta ya miski, faida ya kwanza ya sirru nafsi wa yuqawiha, mafuta ya miski yanaifurahisha nafsi na kuipa nguvu. Kama unataka nafsi yako iwe na furaha na iwe na nguvu, basi nusa mafuta ya miski mara kwa mara. Tembea na kile kichupa kidogo kile, alafu uwe unayanusa mara kwa mara, basi nafsi yako itafurahi na itapata nguvu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa hiyo ni faida ya kwanza ya mafuta ya miski. Faida ya pili wanasema wanawachuoni wa annahu yubtilu sihra, na mafuta ya miski ndugu zangu yanabatilisha uchawi. Ndugu yangu mtazamaji, kama una dalili za mtu aliyerogwa, basi tafuta mafuta ya miski, chukua mafuta ya miski, yasomee rukia ya kisheria, alafu jipake katika tundu saba za mwili wako. Jipake katika tundu saba za mwili wako, jipake katika tundu za pua, katika tundu za masikio, na chini ya mdomo ambazo ni tundu tano hizo, Alafu jipake na sehemu za siri za mbele na za nyuma. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, fanya zoezi hilo kwa muda wa siku 14 mpaka siku 21 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Uchawi Mwenyezi Mungu atauharibu ikiwa hayo mafuta umeyasomea rukia ya kisheria. Hiyo ni faida ya pili. Faida ya tatu, anasema wanawachuoni katika faida za mafuta ya miski, atakhallusu al-alami sudai, sudai rasi. Wanasema mafuta ya miski yanaondosha maumivu ya kichwa. Mafuta ya miski yanaondosha maumivu ya kichwa. Kama una matatizo ya kichwa kuuma sana, au kichwa kizunguzungu time nyingine, kichwa kinauma sana, basi nusa mafuta ya miski mara kwa mara. Nusa mafuta ya miski mara kwa mara, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu maumivu ya kichwa yatapotea. Au tia matone matatu katika maji masafi, maji ya kawaida, alafu kunywa hayo maji asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3 mpaka siku 5 mpaka 7, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu maumivu ya kichwa yatakwisha kabisa. Hiyo ni faida ya tatu. Ama wanasema wanawachuoni faida ya nne, anna almalaika tuhibbuhu, malaika humpenda mtu mwenye kujipaka mafuta ya miski. Ukiwa na kawaida ya kujipaka mafuta ya miski utapendwa na malaika, na kupendwa na malaika ndugu yangu ni katika jambo kubwa sana. Ukipendwa na malaika wewe, viumbe ambao hawana sifa ya kufanya maasi, viumbe ambao hawana sifa ya kumkosea Mwenyezi Mungu, wanafanya yale walioamrishwa, basi wewe utakuwa umepata faida kubwa na manufaa makubwa kabisa duniani kadhalika na akhera, ikiwa utapendwa na malaika. Sasa faida ya nne katika faida za mafuta ya miski, almalaika tuhibbuhu, malaika humpenda mtu mwenye kujipaka mafuta ya miski. Naam. Ama faida ya tano, tukhalisu raihatun qabihatun, mafuta ya miski huondosha harufu mbaya. Kama una harufu mbaya ndugu yangu, labda una kawaida ya kutokwa na harufu mbaya, aidha makwapani, au sehemu za siri na kadhalika, basi au jasho linalotoka, labda ukitokwa jasho linakuwa linanuka sana, linakuwa na harufu mbaya sana, basi tumia mafuta ya miski kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Tia ndani ya maji, ogea. Tia ndani ya maji, ogea kwa muda wa siku 7 mpaka siku 11, matatizo ya kutokwa na harufu mbaya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utakuwa umeyamaliza. Hiyo ni faida ya tano. Ama faida ya sita, yubtilu sihira almaakulu walmashrubu. Mafuta ya miski yanabatilisha uchawi wa kulishwa au wa kunyweshwa. Kama umelishwa uchawi au umenyweshwa uchawi, basi chukua mafuta ya miski yasomee rukia ya kisheria, alafu yamimine ndani ya maji chupa ya lita 5. Katika chupa ile ya lita 5, alafu kunywa asubuhi na jioni. Kama umelishwa uchawi, basi utatokwa jasho sana, au utatapika, au utakwenda kujisaidia haja ndogo mara kwa mara, bimaana zile sumu za kichawi zitakuwa zinatoka katika mwili wako. Hiyo ni faida ya sita. Na ndugu zangu, ama faida ya saba, wanasema wanawachuoni ilaju halati lmasi, wanasema mafuta ya miski ni tiba ya matatizo ya mashaitani. Ni ilajun, huwa ilajun halati lmasi, mafuta ya miski ni tiba ya matatizo ya mashaitani. Kama umeathirika ndugu yangu na mashaitani, yanakutesa, yamekusumbua kwa miaka mingi, basi tumia mafuta ya miski biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwa kujipaka matatizo ya mashaitani. Kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utakuwa umeyamaliza. Hiyo ni faida ya saba ya mafuta ya miski. Ama faida ya mwisho ambayo tutaifanya, faida ya nane ambayo tutaifanya kuwa ni ya mwisho katika faida za mafuta ya miski, wanasema wanawachuoni, jalau bayadhi laini wa takhlisuha min arratuba. Wanasema mafuta ya miski yanatibu weupe wa macho. Yani kama una matatizo ya macho, jipake mafuta ya miski kama wanja. Jipake mafuta ya miski kama wanja, yanatibu macho na yanaondosha kabisa Maanake kama jicho limeingia mchanga, jicho lina matatizo, lina mashakili mbalimbali, hauoni vizuri, hauoni mbali, basi jipake mafuta ya miski kama wanja, biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, macho yako yataona vizuri na matatizo ya macho utakuwa umeyamaliza. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.